Mrajisi msaidizi wa mkoa wa Mwanza Bi Hilda Boniface ametoa wito kwa wawekezaji kuchangamkia fursa mbalimbali za uwekezaji katika Chama cha Ushirika Nyanza ambacho kina maeneo mengi ya kufanya shughuli za uwekezaji kama viwanda, shule, uchakataji wa pamba, vyuo vya ufundi na kadhalika. Bi Hilda ametoa wito huo mara baada ya kufanya zoezi la kukagua na kuhakiki mali zote za chama hicho kwenye baadhi ya wilaya ndani ya mkoa wa Mwanza na kuongeza kuwa baada ya zoezi hilo wanakuja na mkakati mzuri wa kuhakikisha fursa zilizopo zinawainua wanachama wake.
Tumekuwa na zoezi maalum, mimi Rais pamoja na uongozi wa Nyanza Cooperative Union kwa ajili ya kupitia ama kupita katika mali zote zinazomilikiwa na chama hichi kikuu cha Nyanza. Zoezi hili limekuwa ni zoezi la siku 4 ambalo tumelifanya katika maeneo yote ya ambayo yana mali hizi za Nyanza Cooperative Union. Zoezi letu sisi lililenga ama lilikuwa mahususi kwa ajili kwanza ya kuzitambua zile mali zote ambazo zinamilikiwa na Nyanza, sababu uongozi wa bodi uliopo sasa ni uongozi mpya umechaguliwa mapema mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Kwa kwanza ilikuwa ni sababu kuu ni kuzitambua zile mali zilizopo, lakini pia kuangalia hali yake iliyopo kwa sasa, uchakavu wake uliopo, ili basi tuweze kuweka mkakati mzuri ama mkakati wa makusudi kabisa wa kuweza kuona ni namna gani sasa tunaweza tukaanzia hapa tulipo na kwenda mbele. Kwa mfano, katika kuzipitia mali zile ambazo zingine zimechakaa sana, tutafanya zoezi la uuzaji wa mali chakavu ili kuziondoa zile mali zilizochakaa sana ambazo haziwezi kutumika na hazitumiki na hazijatumika kwa muda mrefu sana, ambazo kimsingi zinasababisha hesabu za chama hichi kikuu cha Nyanza kuonekana kwamba kina hasara kubwa kwa sababu ya ile depreciation cost kuendelea kuwa kubwa sana. Mali hizi za Nyanza ziko katika wilaya zote, wilaya ya Magu, wilaya ya Sengerema, wilaya ya Kwimba, wilaya ya Ukerewe, Misungwi na jiji ikiwemo hapa jiji Mwanza. Wana mali maeneo yote, na Dar es Salaam pia wanazo mali za ushirika za Nyanza zipo pale. Kwa hiyo sasa tumefanya zoezi hilo, tumelikamilisha na sasa tunakwenda kuweka sasa mikakati. Moja ya mikakati ya kufanya katika baada ya zoezi hili ni pamoja na kuziendeleza. Pale ambapo Nyanza wanaweza kuwekeza, basi tumekubaliana kwamba wanakwenda kuwekeza hivi karibuni. Uwekezaji utakaofanyika ni pamoja na kuwa na karakana kubwa, nafikiri itakuwa ni karakana kubwa kabisa kanda ya Ziwa, ambayo itakuwa inatoa huduma mbalimbali, ukataji wa vyuma, uchongaji wa vyuma, utoboaji wa vyuma, ukorogaji wa vyuma na vitu vingi. Yani kuna mitambo mingi sana ambayo inamilikiwa na Nyanza ya kufanya inaweza kufacilitate huduma ya karakana ambayo tumefikiri kwamba inaweza ikafanyika maeneo ya Igogo. Kwa hiyo kutakuwa na mradi wa karakana mkubwa ambao utakusanya vipuri mbalimbali kutoka katika maeneo yote yale ambayo tumepita yana vipuri vimekaa idle kwa muda mrefu. Vitaboreshwa, vikimaliza kuboreshwa tunavikusanya eneo moja, tunatengeneza karakana ambayo tunatarajia itakuwa na department tofauti tofauti za kazi katika karakana ile. Itakuwa ni karakana kubwa sana, na hiyo karakana hii tunatarajia mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu itakuwa imeshaanza kazi. Kwa hiyo ni mkakati wa haraka na ni mkakati wa makusudi. Baada ya hili zoezi tunakwenda kuanzisha kiwanda cha kukoboa mpunga katika maeneo ya Buchosa, Sengerema. Tunatarajia kuweka kiwanda pale cha kukoboa mpunga. Kile kiwanda kitakuwa ni kikubwa ambacho kitahusisha mapato ya ndani nafikiri, na kama itatulazimu sana kuona namna gani hichi chama cha Nyanza wanaweza kuhitaji fedha kidogo, msaada kutoka kwenye taasisi za fedha, basi tunaweza tukaona tutafanya hivyo, lakini huu ni mkakati na wenyewe wa makusudi kabisa wa kuwa na kiwanda cha kukoboa mpunga, kwa sababu katika maeneo yale ya Sengerema kote upande huo kuna bonde kubwa na wanazalisha mpunga kwa wingi sana. Kwa hiyo tunatarajia kiwanda hiki kitawasaidia wakulima wetu wa mpunga, wanachama wa Nyanza na wakulima wa maeneo hayo ambao wanajishughulisha kilimo cha mpunga kupata huduma hii ya kiwanda hicho kikubwa kabisa cha kukoboa mpunga, ambacho kwa hapa kwetu sisi mkoa wa Mwanza tumeona kama ni fursa kubwa, kwa sababu kuna uhitaji wa kiwanda cha kukoboa mpunga katika maeneo hayo tuliyobainisha.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.